Shalom mchungaji.
Shalom shalom.
Pole na majukumu.
Asante. Habari yako?
Bana, sisi tunamshukuru Mungu. Sijui wewe huko.
Mimi niko salama kabisa.
Bila shaka mchungaji, tumekutafuta hapa ukiwa kama kiongozi wa kiroho na dini pia.
Ndio.
Kuna hili sakata ambalo sasa hivi linaendelea la kati ya Beatrice pamoja na dada yake Martha Mwaipaja.
Ndio.
Pengine umeshalisikia hilo?
Hilo sakata nimelisikia na nimejaribu kulifuatilia kwa sababu hawa wote ni waumini ambao wamekuwa wakija kwenye kanisa langu kwa muda mrefu sana. Hivyo nikiwa kama baba yao wa kiroho nimelifuatilia.
Sawa, na sasa hivi mambo yamezidi kuwa mabaya kwa ukiangalia namna ambavyo hawa wote ni familia, ni ndugu, lakini pia kwa upande wa dhehebu ambalo nyinyi na wewe unaliongoza, pengine hamuoni kama linachafua status yenu, pengine mngejaribu kuyaweka mambo yakawa sawa.
Kwa namna moja naweza nikasema linachafua, lakini kwa sababu ni vitu ambavyo vimetokea hivi karibuni. Mwanzo huko hatukuwa tukijua kwamba ni nini ambacho kinaendelea katika familia. Lakini sasa kwa sasa tumeshajua ni nini ambacho kinaendelea kwenye familia. Yani kiubinadamu, yani mimi sasa nivae ule uhusika wa watu ambao wako mitaani sasa hivi ambao wanalisikia hili sakata, na hata ingekuwa ni wewe lazima uone kwamba kuna kitu hakiko sawa. Yes.
Kuna kitu tumekisikia kwamba Martha amsaidii mama yake na mama yake yupo katika maisha magumu kweli kweli. Pengine labda huje kufahamu kuhusu taarifa zote kuhusu mama yake, na wewe ukiwa kama baba wa kiroho na umesema mara kadhaa ni mabinti zako Martha pamoja na Beatrice wanakuja kusali kwenye kanisa lako. Pengine hujapata taarifa zote au dokezo kutoka kwa waumini wako kuambia pengine bwana huyu muumini wako Martha hamhudumii mamake.
Kwa hapo before sijawahi kuzipata hizi taarifa. Yaani mimi nilichokuwa nakiona kwamba nilikuwa naona wao wakija kanisani, najua kwamba maisha yao huko na familia yanaenda vizuri. Sikuwahi kujua kwamba kuna huo mtafaruku ambao unazungumzwa sasa hivi. Sijawahi kujua.
Lakini pia Martha kuna binti ambaye anakaa naye anaitwa Joan, anasema ndo binti yake, yeah, according to maelezo yake yeye, na anamhudumia. Lakini pia Beatrice aliweza kwenda madhabahuni na kusema kwamba sasa hivi Martha aambiwi chochote, yani asikii chochote kutoka kwa ndugu zake. Yule binti ndio ana sauti kubwa sana. Kwa hiyo imepelekea kusema kwamba pengine huyo binti kuna mambo ya kishirikina hivi, mambo ya imani hizi zingine za Kiswahili. Wewe ukiwa kama kiongozi wa dini, hili unalizungumziaje?
Hili kijamii ama kifamilia halijakaa sawa, lakini kwamba tukirudi katika jamii na tukirudi katika imani kwamba kumlea mtu si mbaya, kwa sababu hatujui huyo mtu anatoka katika mazingira gani na ulimtoa katika mazingira gani mpaka wewe umekuja kuanza kumlea na kumhudumia. Hivyo vitu havikataliwi kutokana na mazingira ya huyo mtu aliofanyaje, aliyotokea. Lakini sasa tukirudi hapo kwamba katika hayo yaliyozungumzwa na huyo sijui ndo Beatrice ambaye ni mdogo wake na Martha, hatuna uhakika sana kwa hicho kitu ambacho anakiongea kwamba sijui Martha hahudumii familia, ila amebezi sana kwa huyo mtoto ambaye ni mtoto wake ambaye kamlea tu, si wa kumzaa. Hatuna uhakika sana kwa sababu ni yeye ambaye anazungumza, lakini maybe kwamba ni kweli kuna hayo mambo yanaendelea katika familia yao, sisi hatujui sana, kwa maana yeye Martha na huyo binti huwaga tu anakuja kanisani kufanya ibada na mambo mengine, lakini kiundani wa familia yao kwa mimi binafsi sijawahi kukaa kufuatilia.
Sawa, mkiwa kama kiongozi wa kidini, lakini pia Najua pia mna uongozi wenu na mna taratibu zenu ambazo ikitokea mambo kama haya pengine mnaitana vikao vya ndani kulidiskasi hili na pengine kupanga namna ambavyo mnaweza kulitatua.
Kwamba
Labda hapo mchungaji, mshafanya taratibu zozote kukutana kama viongozi wa dini kwa ajili ya kulitatua hili tatizo?
Hili kama hili, mimi niseme ukweli, bado hatujakaa, lakini tulikuwa tuna huo mpango kwamba tulikuwa tunataka tulitazame kiundani kwamba limekaaje hili swala na je, kuna ukweli wowote, na kama kuna ukweli wowote means kwamba sisi kama viongozi tumepanga kuona ni njia gani ambayo itatumika kuweka usawa katika hili jambo.
Sawa, labda mchungaji, kwa kumalizia nikuombe rai yako ni ipi kwa jamii, kwa sababu imeleta mtafaruku, pressure imekuwa ni kubwa, watu wana hofu, pengine wakitamani kuona hili jambo linaisha. Labda wewe una nini cha kuwaambia wanajamii kiujumla na waumini wako?
Kwanza kabisa kitu ambacho wanatakiwa kufahamu jamii kama jamii kwa maisha jinsi yalivyo, yani kwamba kila familia unayoiona lazima kuna mtu atakuwa against na familia ama na mtu fulani katika familia. Hivyo basi hatujui Martha na mdogo wake Beatrice wana changamoto gani baina yao katika familia, kwa sababu hili tatizo limepresentiwa na mtu mmoja ambaye ni Beatrice. Hatujaona wala hatujasikia mtu mwingine wa tofauti ambaye amepresenti shida ambayo ipo kwa Martha na familia yake. Ama wewe uliwahi kusikia?
Hapana.
Kwa hiyo sasa hatujui Martha na mdogo wake wana shida gani kwenye familia. Hivyo basi hata watu pia wanatakiwa waelewe kwenye familia huenda kuna mtu akawa against na familia nzima, ama akawa against na mdogo wake ama shangazi yake ama mdogo ama mtu yoyote tu ambaye anatoka kwenye familia. Hao watu hawakosekani kwenye familia yoyote. Hivyo watu wanatakiwa kulielewa hilo.
Sawa mchungaji, mimi nikushukuru sana, ubarikiwe sana.
Sawa, ubarikiwe na wewe pia.
Amen, amen. Naam, kama tulivyosikia huyo ni mchungaji akielezea namna ambavyo hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tujaribu kuwa na subira, tukimwomba Mwenyezi Mungu hili jambo liweze kuisha salama, pengine amani iweze kurudia baina ya ndugu hawa wawili kati ya Beatrice pamoja na Martha Mwaipaja. Kama bado hujasubscribe, ni kuombe tu unaweza kubonyeza neno subscribe, lakini usisahau kuturn on notification, itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Ciao.